BBC, baba wa uongo na uchochezi duniani. Yaani kinara wa uongo na uchochezi duniani ni BBC. Unataka ushahidi? Trump anawadai BBC shilingi ngapi au dola ngapi? Kama hujui nikupe hii na ukatafute mwenyewe. Dola bilioni 10. Kwa kuchukua maneno ya Trump, BBC ikayakatakata yale maneno, ikachomeka maneno yake, alafu ikadai Trump ndo alisema. Kama BBC wana uwezo wa kuchukua maneno ya mtu aliyozungumza, wakaya edit, wakaingiza ya kwao, bado namwamini huyu? BBC akupe taarifa ukatafute ukweli wake, lakini BBC haiwezi kukuambia ukweli. Huyu ni baba wa uongo na uchochezi. Kuna matatizo mengi sana yako Uingereza, BBC hata kuambia. Yuko busy na Afrika. Tukiwatoa Gen Z, sababu Gen Z watakuwa hawajui hichi kitu labda. Watu tunaotafuta ukweli akina Mileni na X tunajua matatizo ya Afrika ni matokeo ya script ya wazungu tunayolazimishwa tuishi. Yaani vurugu zote anzia Afrika Kusini mpaka kwa Libya ni kulazimishwa tuishi wanavyotaka wazungu kwa faida ya wazungu waimiliki ardhi ya Waafrika. BBC wameachia documentary, safari hii ni kwa Tanzania. Kwa Kenya wameshamalizana nayo, kwa Trump sijui kama wameshalipa, sasa wameingia rasmi Tanzania kuchochea. Hakuna sehemu BBC itakwambia Watanzania badilisheni sera za kiuchumi, ardhi itoke kwa serikali kuu iwe ya kwenu. Democracy. Sterling wa documentary au makala hii ni Tundu Lissu. Najua Tundu Lissu ni hisia za watu wengi sana. Yes. Tundu Lissu ni hisia za watu. Magufuli pia alikuwa ni hisia za watu. Alikuwa na thamani ya Magufuli ni baada ya kufa. Usisahau hata thamani ya Yesu ni baada ya kufa. Hata thamani ya Muhammad ilikuwa ni baada ya kufa. Watu wakubwa wote unaowaona thamani yao haikuonekana wakiwa hai, ni baada ya kufa. Tundu Lissu ni hisia za watu. Najua ni hatari sana kubatwa na huyu mtu kwa sababu ana jeshi kubwa lina uwezo wa kumtetea. Lakini I gotta say this, lazima niseme hichi. Kwa sababu katika dunia hii ya maintaneti ni nani utamdanganya? Tuanze na mada kuu ya hii documentary. Mada kuu ni kumtetea Tundu Lissu kwa madhila aliyoyapitia akipigania demokrasia. Yaani mada kuu iliyo kwenye hii makala ni kuwaambia walimwengu, sijui wa Tanzania, Tundu Lissu anapigana vita vikali vya kidemokrasia. Safi kabisa. Demokrasia ni nini? Unavyosikia neno demokrasia, tafsiri yake ni ya magharibi. Mimi nimelelewa kwa Roma. Roma ni empire. Uingereza, Marekani, Amerika Kusini, Kaskazini, Ulaya, Afrika, tuko kwenye mwavuli wa Roman Empire. Nikisema Roman Empire, wenye akili kubwa watakuwa wananielewa. Sheria tunazozitumia mahakamani, maisha yetu ya kawaida, dini, kila kitu. Yaani mpaka Uislamu unalazimishwa uishi mfumo wa Kiroma. Ndio maana Uislamu unaonekana mbaya kwa sababu Uislamu una utamaduni wake. Nisiende huko nikatoa watu kwenye reli. Kwa hiyo demokrasia katika mwavuli wa Roma Empire, tafsiri yake ni mgombane huku mabepari wakichukua mali yenu. Ndio maana ya demokrasia. Mtu ataniambia ushahidi ni wapi? Ushahidi ni Marekani. Marekani wanagombana kila siku katika jina la demokrasia. Hawajiulizi kwa nini ardhi yote ya Marekani wameimiliki watu wachache. Shoga atakaa hapo anataka haki yake ya kishoga. Transgender atakaa hapo anataka haki yake ya kitransgender. Democrat yuko hapo, Republican yuko hapo. Wamevurugwa vurugwa alafu wamenyang'anywa kila kitu. Huo ndio mfano halisi ukitaka kujua maana ya neno demokrasia. Yaani ukitaka kujua maana ya neno demokrasia, nenda Marekani. Hata usiangalie Tanzania. Sasa ilete neno demokrasia Afrika. Chadema na CCM wanarushiana maneno huku migodi yote, bandari zote, shamba lote la Tanzania wanagawana watu. Hakuna siku Chadema na CCM watasema kwamba wa Tanzania inabidi tubadilishe hii kwa sababu nchi inauzwa sana. Kila mmoja anapigania demokrasia safi. Sasa mada kubwa ya hii makala ya Bwana Tundu Lissu, yeye walimwengu wazungu wanamchukulia kama shujaa wa demokrasia, shujaa anayepigana mbele kuhakikisha Watanzania wanakuwa mazombi, kuwaza siasa na kuto kuwaza rasilimali zao.
BBC, well done in this one for sure. Lakini katika zama hizi ambazo kila individual ana uwezo wa kumiliki media na aka express, sidhani kama Watanzania watabaki kuwa wapumbavu hivyo. Najua wapumbavu hawakosekani kwenye jamii yoyote ile, wapo. Tuna safari kubwa ya kuelimisha. Mimi nalenga na Gen Z. Gen Z ni watu wa mambo kwa ushahidi. Najua kuna baadhi ya Gen Z ni wapumbavu, lakini Gen Z ukimwelekeza kimifano ni rahisi kumpata. Democracy, shujaa wa demokrasia Tanzania ni Tundu Lissu. BBC, you are doing your great job. You are the professional in this. BBC nyinyi ni maprofessional katika kutulecture, katika kutuhubiria demokrasi tu. Hamwezi kutuambia madini yetu yanachukuliwa, hamwezi kutuambia bandari yetu inachukuliwa, hamwezi kutuambia chochote. Mtatuambia democracy, democracy, democracy. Tundu Lissu sio shujaa wa Tanzania. Tundu Lissu hapiganii wa Tanzania. Tundu Lissu anaipigania democracy. Democracy haimfaidishi Mtanzania. Tundu Lissu amepata madhara kwa sababu alikuwa anahatarisha maslahi ya wale ambao wana idalalia Tanzania, sio hata wanaimiliki. CCM haimiliki, CCM ni dalali. Rais anakwenda sehemu kufungua kiwanda, hajui hata Mtanzania anamilikije, kwa sababu udalali umeshamalizika. Literally, rais anasimama anasema, naombeni muwakopeshe wa Tanzania. Literally, we got nothing, we own nothing. Tunaelekea kwa Marekani, tunaelekea kwa Afrika Kusini, nchi inakuwa ya wachache. Unapita mtaa unaambiwa Bakhresa Complex, kijiji cha Bakhresa anakodisha watu huku, sijui utaambiwa Azania Complex, majengo hayo. Ukizaliwa ni maskini totally. No, we are not late, hatujachelewa Tanzania. Kama Nyerere hakusaini ardhi yote ya Watanzania iwe ya mabepari, hatujachelewa. Sisi sio Afrika Kusini, sisi sio Marekani, sisi sio Uingereza. Uingereza 10%, 1% ya ardhi wamegawana watu wachache. Leli Uingereza, usione vijana wanaiba simu za dola 300, 200 pale Uingereza, ardhi sio yao. BBC, you're demonstrating your professionalism. Watanzania, hizi ni makala za uchochezi. Yaani hizi makala BBC ameachia, moja iko BBC English, nyingine iko BBC Swahili. Huu ni uchochezi totally. Tuwaze democracy. Hii dunia inayopasuka huko juu, maanake sisi hatuelewi. Unajua wazungu bado wanaamini hatujaamka. I'm telling you. Wazungu wanaamini bado sisi tuko kwenye Salamu Maria, Yesu ndio jibu la kila kitu. Wazungu wanaamini bado tuko huko. Wazungu hawaamini kwamba tunajua tunaibiwa katika jina la democracy na capitalism. Ndani ya Marekani sasa hivi kuna discussions za socialism. Kwa nini? Wanaona wa China wanavyo enjoy. Hakuna mtu anayewaharibu wa Marekani kama Mchina. Iko battle, iko vita huko mtandaoni ya Wamarekani na wa China. Wamarekani hawezi kuongea kwa sababu wa China wanaongea kwa mifano, hawaongei sana. Mimi nalipa nyumba hivi, wewe unalipa ngapi? Mimi nikienda sokoni na hela hii napata hichi na hichi na hichi. Huko Marekani ukienda sokoni na hichi na hichi, ukienda na hela hii unapata shilingi ngapi? Unapata nini? Simply.
Imagine if United States is a socialist country, what you could have for all the working class. 100% home ownership. Everyone is a millionaire. Everyone got money and time to travel around the world. The best infrastructure in your country. You must know how much money United States have earned from other country for the last 100 years. With that amount of money, everyone can have a very good life in United States. But the reality in United States is majority are poor, paycheck to paycheck, because you are capitalism. Okay, this is why I call those working class who support capitalism, you are a bloody idiot.
50% of England's land is owned by just 1% of the population. 92% of the land in England is not legally accessible to the general public.
Yeah.
Right? And 97% of rivers in England are not accessible. That's almost Yeah, all the waterways, essentially.
That's all the waterways. Yeah. I mean, it was staggering.
If I were an indigenous person to this nation and I found out that statistic, I think it'd have me spinning.
Really, why?
Because it's in the title, our land. This is the land that I'm from. This is a land that I should be free to roam. If we were still hunter-gatherers, and we had that statistic, 97% of the rivers in England not being accessible, how do you get food?
No, it would be
Because you get food from the rivers, right? And then if 92% of the land is not legally accessible, how do you graze your flocks? How do you hunt for whatever it is that you eat, deer or whatever, right? You can't. So that those stats only really work really in a modern capitalistic world.
Kwenye documentary Tundu Lissu anaushambulia ujamaa wa Nyerere kwa kutaka kunijaza mimi akili yangu kwamba umaskini wa Watanzania ni ujamaa wa Nyerere. Nimeshawahi kuclarify hii kitu kama ukumbuki. Hii ndio sababu ya mimi kumtukana Nyerere. Kipindi hicho sijui kuna kitu kinaitwa sanction, kuna kitu kinaitwa world market. Kuna watu wamejimilikisha hii dunia. Mtu anaweza kuelewa ninachokizungumza ni mkulima anayepeleka mazao Kariakoo, alafu anataka kuyauza mazao yake pasipo dalali. Nyerere alikuwa sababu la umaskini wa Tanzania. Wa Afrika Kusini ni matajiri, wa Kenya ni matajiri. Bwana Tundu Lissu, nipe taifa lililoendelea Afrika kwa sababu liliukumbatia ubepari na Nyerere akabaki kwenye ujamaa. Tell me bro, kuna watu wamemiliki dunia ndio wananyang'anywa sasa hivi kwa msaada wa Iran, Urusi na China. Tundu Lissu, we ain't stupid. Katika dunia hii ya mateknolojia ya mainternet, mimi sio mpumbavu tena kivile kumlaumu Nyerere kwamba umaskini wetu ni socialism. Nyerere alinyimwa kuuza kwenye soko la dunia, akawa anampa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta akajiona na akili sana. Sasa wajukuu wa Jomo Kenyatta ndo wanalichoma bunge kisa ugali umepanda bei. Unataka na sisi tuwe hivyo? Imagine ingekuwa ni Tanzania imelichoma bunge kisa ugali umepanda bei. Tundu Lissu angekuwa na sababu kiasi gani? Hatujachelewa Watanzania. Unajua tuna safari ndefu. Wako wapumbavu wanakujaga kwenye different communication kunishambulia. Najua hata mimi nilikuwa mpumbavu hivyo kwa sababu nimelelewa na Salamu Maria, Yesu, uraia, historia na GS. Haya masomo yote yamekamatwa na mabepari, yakaandikwa in such a way kwamba nijione mimi ni mpumbavu. Kwa nini sikupewa kilimo cha ndizi pale Moshi? Nikakabidhiwa eka 10 niwe nalima ndizi nilete Dar es Salaam kuuza. Kwa nini sikufundishwa hiyo elimu? Nikaambiwa ni faulu chemistry, physics na mathematics nipeleke New York. Kwa nini niliambiwa hivyo? Kwa nafikiri from nowhere. Hiyo sentence niliambiwa na watu watatu tofauti. La saba, form 3 na form 4. Watu tofauti wananiambia sentence hiyo hiyo. Unafikiri hiyo sentence hailipiwi? Nikahubiriwa. Watanzania, katika hii dunia ya internet bado unaamini Salamu Maria, Yesu ndio jibu la matatizo yako ya ndoa na njaa? Bado unaamini kwamba Yesu aliyozaliwa juzi ndio anakufungisha wewe ndoa? Ndoa sio mali ya Wabantu kujenga ufalme wao, ni mali ya Yesu. Madini mali ya wazungu. Wewe democracy. Watu wakiwa wanazungumzia political reform wanataka wabadilishane kuidalalia nchi. Hawataki Mtanzania amiliki nchi yake. Wabadilishane kiti cha udalali. CCM haiko pale kwa ajili ya Mtanzania. CCM iko pale kwa ajili ya mabepari. ACT Wazalendo wanataka kiti cha CCM. Chadema anataka kiti cha CCM. Juu kuna pasuka. Lazima tubadilishe. CCM, Chadema, Chauma inabidi wawe matarishi. Ardhi lazima ije kwetu. Kizuri Nyerere alitoa cha msingi. Msingi ni JKT. Hii nchi lazima iende kuendeshwa na JKT. Central government inakwenda kuwa tarishi kama walivyo akina Araghchi na kina Ghalibaf pale Iran. Tunazidi kujifunza katika hii dunia inayopasuka pasuka, ni nani ataongopewa? Unafikiri tutakwenda kukumbatia hii democracy ya Marekani? Wakina Elon Musk wanaiweka mfukoni serikali nzima. Unafikiri tutabaki huko huko? Kwa akili zenu nyewe wazungu, tutabaki huko huko kwenye hii demokrasia? Watanzania, demokrasia ni script ya wazungu kumiliki madini yetu, bandari zetu na ardhi yetu na vivutio vyote vya kiuchumi vya Watanzania. Ushahidi ni nini? Chunguza demokrasia wa Marekani ambayo ndio tunayolazimishwa tuishi. Chunguza demokrasia ya Waingereza ambayo ndio tunayolazimishwa tuishi. Chunguza demokrasia ya Ulaya yote tunayolazimishwa tuishi, kwamba ardhi sio yako, ni akina Bakhresa, ya kina Rostam Aziz, ya kina Azania. Kama Baba Levo anavyompiga chapuo Azania, sio anataka Azania akawekeze nini? Hii nchi inaelekea kwenye mabadiliko tena ya kiuchumi, sio ya kisiasa, ya kiuchumi. Kwa hiyo wanaoendelea kuinunua hii nchi na kuiweka ndani kwao kama furniture, mabadiliko yako underway.
Lazima hybrid. Naona BBC amekuja kutia kidonda chumvi. Watanzania tunahitaji economic reform, sio political reform. Tunahitaji mabadiliko ya kiuchumi, sio ya kisiasa. Hatulagi siasa, tunakula uchumi. Tunahitaji benki yetu, Jeshi la Kujenga Taifa, ya kulinda ardhi nzima ya Watanzania. Kama utaona hizi kelele za Tundu Lissu na CCM na kina Chadema na Chauma sehemu yoyote. Watanzania, kazi ya Western Media ni kutuchochea tuumizane, wao wakilima madini yetu, ndege zinatua kwenye mbuga za huko kwenye migodi na kuondoka. Mimi nilikuwa nadhani Tanzania tu, kumbe mpaka Afrika Kusini. Hiyo michezo wazungu wamefanya hivyo, kwamba ndege inatua inachukua madini inaondoka. Kweli, mbona hawezi kufanya hivyo Urusi? Mbona hawezi kufanya hivyo Irani? Watanzania, uhuru wa kweli ni uchumi. Uhuru wa kweli sio demokrasia. Demokrasia pelekeni Marekani na Uingereza. BBC, kalipe kwanza fedha kwa Trump dola bilioni 10 kwa kumchafua, ndio uje utufundishe sisi demokrasia. Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.